Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi ilayka ashku dhu'fa quwwati wa qillata hillati wa hawani 'ala an-nas. Ila man takiluni ila ba'idin yatajahhamuni am ila 'aduwwin mallakathu amri. In lam yakun bika ghadabun 'alayya fala ubali, walakinna 'afiyataka hiya awsa'u li. Wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumat wa salaha 'alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah, min an tunzila 'alayya sakhatika aw tuhilla 'alayya ghadabika, laka alhamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ilahi innal hamama yanuhu min alamin nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayani. Ya wahid fi mulkihi ma lahu thani. Ya man idha qultu maulaya labbani ansaka fatadhkuruni fi kulli naibatin, fakayfa ansaka ya man lasta tansani. In lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani atma'u fi rahmatika ya man yahadu al-fahma fi qudratik. Wa tatlubu an-nafsu hima ta'atika tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atika wa kulla ma fi al-kawni min san'atik. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamil mursalin, salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi dhawi ash-sharafi al-'azim. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ahli an-nar. Amin, amin, amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Watukufu wazee wangu, nitakuwa dhalim nitakapokuwa sio mwenye kurejesha shukurani mara baada ya kufanyiwa wema na ihsani.
Kama mtu mkarimu siku zote anapofanyiwa ikramu akarejesha au akawa na pupa ya kurejesha ikramu aliyofanyiwa, basi na mja wa Mwenyezi Mungu ana haki ya kutoa shukrani kwa neema anazopewa na Allah. Idha anta akramta alkarimu malaktahu, nyinyi mmefanya ikramu ya kunikirimu, basi mumenimiliki. Walakin idha anta akramta allaimi tamarrada, ajabu ni kwamba ukimkirimu mtu ambaye hajui maana ya ikramu atakutukana, atakukejeli, atakudharau, kwa sababu hajui maana ikramu. Anakuona njiani unampakia mpaka mahala anafika, hana haja labda pengine, au huna haja we kusikia kutoka kwake, lakini ile ahsant inakutia nguvu. Ukimwona mwingine umpakie, umchukue. Anakuja dukani kwako, unamuuzia, ukamwongezea. Hana kawaida ya kusema ahsant, basi hata akija mwingine hutokuwa mwenye kufanya vile, kwa sababu akramta laimi tamarrada. Walakin ahsin, fanya wema wewe, liman lam ya'lam, lima ya'lamuhu, anayejua huo wema, wa liman lam ya'lamhu, na asiyejua huo wema. Wa idha wajadta ar-rajulu alladhi la ya'lamu al-ihsan, ukimpata mtu hajui maana ya wema, fa anta ta'lamuhu, basi wewe ndo unajua wema. Liannaka anta sahibu al-karam, wewe ndo utakuwa mtu wa kukirimu watu na mtu mwema. Watu wengine wanasema ukimkirimu mtu sana mwisho unachoka. Naam, inna banu adama yatabun, wanadamu wanachoka. Wa inna Allaha la yatab, Mwenyezi Mungu hachoki. Na huyo Mwenyezi Mungu ana kawaida moja, wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi ndo nakuzidishieni. Kuna aya inasema wasanazidi shakirin, tutawazidishia wenye kuwa na tabia ya kushukuru. Sasa ona huyu mtu unamshukuru, basi ukija siku nyingine anakuongezea. Sasa ndio muwema wa Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu. Ona Allah akakwambia vipi? Man jaa bilhasanati falahu asharu amthaliha, mtu amekuja na wema wake mmoja, wema ule kaushukuria, kautenda vyema, kaufanya itqani ya hali ya juu, falahu asharu amthaliha, tunamlipa mara 10 ya ule wema alokuja nao, mara 10 yake. Na ndio maana Mtume akasema katika hadithi, hakika ya pepo ndogo, yani mtu wa mwisho atakaoingia peponi, Mtume anasema inni a'lamu akhiru nnas akhiru rajul man yadkhulu aljanna, mimi namjua mtu wa mwisho atakayeingia peponi. Tena mtu huyo atakuwa anatoka zake motoni, ama anaambiwa na Allah nenda zako peponi. Sasa Mtume anasema inni a'lamuhu, mimi ninamtambua huyo mtu wa mwisho atakayeingia peponi. Sayamliku aljannata kaamthali dunya bi'ashri marrat, ataimiliki pepo mfano wa dunia mara 10. Ile pepo ile adnaha, ndo ndogo yake. Mtu wa mwisho atakayeingia peponi ametoka motoni huyo, baada ya kuwa kashapata adhabu ya makosa aliyoyatenda katika dunia hii, yamemalizika makosa yale. Sasa Allah anamtunuku pepo, anampa dunia au anampa pepo mfano dunia mara 10. Hii dunia ina mazuri mengi sana. Pengine wewe umekuwa ya dunia mpaka ukasema wallahi sijaona mahala pabaya kama duniani. La, dunia ina mazuri, na Mtume aliwahi kuisemea hii dunia, anasema inna dunya hulwatun hadira, dunia ni kijani kibichi, inababaisha sana dunia. Sasa ona mtu wa mwisho anapewa mara 10. Man jaa bilhasana falahu asharu amthaliha Waman jaa bisayiati fala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'malun, na atendaye mabaya atalipwa mfano wa kile kibaya ambacho anakitenda, atalipwa vile vile. Si ndio alikuja nao wema huo au ubaya wake huo, jazaan wifaqa, basi malipo ni sawa na kile alichokifanya. Sasa nataka kujitoa mimi katika idadi ya wengi katika wafuasi wa shaitani wasiokuwa na tabia ya kushukuru neema wanapopatiwa. Na hii ni ahadi ya shetani kuwapoteza watu ili wasiweze kuzishukuria neema za Mwenyezi Mungu. Shetani alimwambia Allah, qala fabima aghwaytani, kasema shetani, kwa kuwa umenifukuza mimi kwenye rehema zako, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia katika njia yako nyofu viumbe utakaowaumba. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Na hawa viumbe hawa nitakaa kulia kwao, nitawakalia kushotoni, nitawakalia mbele, nitawakalia nyuma, nihakikishe hizi sehemu zao nne zote hawana mahala wataelekea kwenda kupata salama isipokuwa nitawapoteza. Lakini Iblisi alisahau, hakusema kaa juu yetu, kaacha hapa. Mwenyezi Mungu amepaacha hapa maksudi asiweze yoyote kuenda. Li Adama khata'un wa khairu khata'ina at-tawwabuna alladhina yarji'una 'inda rabbihim wa yastaghfiruna lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wanarudi kwa Mola wao wakiinua mikono yao, ya Rabb, tumekosea. Sasa na kama umejikuta umo katika orodha ya wengi katika mashaitani, ambapo shaitani alisema wala tajidu aktharahum shakirin, hutowapata wengi wenye tabia kushukuru, basi jikumbuke mahala umeteleza na neema ulizopewa hukuwahi kuzishukuria. Basi rudi nyuma, nenda kamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah ukiacha kumshukuru katika neema alizokupa, anazibadilisha zile neema, anazifanya kuwa ni nakama. Ndio maana Mwarabu alikuwa anasema idha kunta fi na'matin far'aha fa innal ma'asi tudhilu an-na'am wadawim ilaiha bishukrin ilahi fa innal ilahi sari'un niqam. Ukiwa katika neema ile uichunge na uhifadhi neema hiyo. Kuiasi neema hiyo na kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu, basi Allah anaibadilisha neema hiyo, anaifanya kuwa ni nakama. Watu wa Saba walifanywa nini? Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa'arsalna alayhim saylal 'arim fabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawata uklin hamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Dhalika jazainahum bima kafaru fahal nujazi illa al-kafur. Hawa wa Saba, Mwenyezi Mungu aliwapa neema za kushukuru kabisa. Tena akawaambia, nyinyi watu wa Saba mpo katika sehemu ya miujiza sana, mna mabustani makubwa kulia kushoto, tena mabustani hayo kutufu hadania, matunda yake yako chini chini, yanakufanyeni ihsani matunda hayo. Mtu anapita na kapu lake wala hachumi, kapu linajaa matunda aina mbalimbali kutoka mwanzo wa bustani mpaka mwisho wa bustani. Jannatani an yamini wa shimali, kulia kushoto. Kulu min rizqi rabbikum washkuru la, hizi ni riziki zimetoka kwa Mola wenu, wamekupeni nyinyi. Washkuru lahu, halafu shukuruni. Anakuonyesheni utamu wa haya maisha ya dunia yako vile vile mazuri katika maisha ya akhira, tena la mithala la, hayana hata mfano katika hii dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema A'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, nimewaandalia waja wangu wema mambo ambayo macho yao hawakuwahi kuona, hakuwahi kuona jicho la mtu. Uzuri wa pepo utakavyouzungumza huwezi kuumaliza uzuri huo, maana utakuwa umetaja aqalla min aqalli, machache katika yale machache ndio umetaja wewe, pengine lukma au tarafa au mfano wa kupesa jicho tu ndio umezungumza wewe kuhusu pepo. Sema na hivyo wewe unavyozungumza, la mithala laha, haina mfano, haina mfano pepo katika dunia hii, haina. Sasa anawaambia haya mabustani tuliokupeni nyinyi, aya kwenu ni miujiza, ni kama alama muweze kuthibitisha kwamba kumbe na uko peponi kuna mazuri kuliko haya. Na ndio maana watu wanaopewa kitabu chao kwa mkono wa kulia watasema vipi? Allah anasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haum iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Matunda yako chini chini, watu wa peponi hawa, matunda yake yako chini chini. Allah anawaambia kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni kunyweni. Hii itakuwa ni sehemu ya kujifidia yale mambo ambayo mmeacha katika masiku yenu ya dunia huko duniani. Naam, yale yote mlikuwa mmeacha huku tumekuandalieni, mmejinyima, mmekosa starehe, basi leo hapa fanyeni mnachokitaka. Hasa jannatani ayaminu, aya kwenu ni miujiza, muithibitishe pepo ni kweli, maujud inda Allah, maujuda. Lakini wakafanyaje? Fa'aradhu, walizikemea zile neema, wakapinga kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa neema walizopewa, wakaacha tabia ile. Allah akakasirika. Fa arsalna alaihim saila al-arim, anasema tukakipeleka kimbunga kikali katika mabustani yale. Kimbunga kikasomba kila kitu, kila kitu kikaribika haribika. Saila al-arim. Fabaddalnahum bijannatayhim jannatayn dhawata uklin hamtin wa aklin wa shay'in min sidrin qalil, tukabadilisha kila kitu katika mabustani yale, vizuri vikawa vibaya, vitamu vikawa vichungu, vyema vikawa viovu, kila kitu kimebadilika badilika. Dhalika jazainahum bima kafaru, hayo ndio malipo kwa yale waliomkufuru Mungu. Fahal nujazi illa alkafur, kuna malipo yoyote isipokuwa na wao kuwakanusha kama walivyotukanusha? Kuna malipo ya kupewa makafiri? Hakuna. Sasa yeyote mwenye kukanusha kushukuru neema Mungu kampa, atakuwa ana dalatul kufr, ana dalili za ukafiri. Shukuru kwa neema Mungu amekupa. Na neema usiseme mimi sijui neema yangu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkisema mzihesabu neema mlizopewa na Mungu hamweza kufikia idadi gani mnazo, hamtoweza, hamtoweza kabisa. Wewe si umepewa afya? Mtume aliwahi kuambia watu ightanim khamsan qabla khamsin, mambo matano yapatilize kabla matano. Haya matano ni neema na haya matano mengine ni naqama. Sasa hebu jitafute katika haya matano utakuwepo? Ni neema hii na haya mengine ni nakama. Sasa kama huko huku basi utakuwepo huko. Mtume kasema shababak qabla haramak, ujana wako kabla ya utu uzima wako, uzee wako kwa huwezi tena kufanya harakati yoyote, wewe umebaki ndani ndani na wewe mambo yote ufanyiwe. Shababak qabla haramik, ujana utizame vizuri. Wakun ibni man shi'ta, na wewe kuwa kijana wa yeyote unayetaka kuwa. La tatruki taqwa tiqala ala nasab, fakhari utakayoichukua ifakharishe. Walakinna inna alfata man qala ha ana, walakinna man qala ha ana dha, laysa alfata man qala kana abi.
Kijana ni yule anajifakharisha kwa kile Mungu amempa katika neema, akasema hii ni ya kwangu mimi, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, hii ni ya kwangu. Sio anojifakharisha kwa neema ya baba yake. Sisi masharifu, sisi watukufu, sisi tuna mali, sisi kadha. La, innal fata man qala ha ana dha, laysa alfata man qala kana abi. Kijana yule mwenye kusema hichi hapa cha kwangu, sio anosema alikuwa vipi baba, baba alikuwa, baba alikuwa, alikuwa. La, kun ibni man shi'ta, wewe kuwa kijana wa unayekuwa, lakini tengeneza ujana wako vizuri kabla ya uzee wako. Akasema tena Mtume, sihatik qabla maradhi, siha yako, afya, Mungu amekupa afya, uzima, kabla maradhi. Na Mtume aliwahi kusema katika hadithi, ni'matani maghbunun minhuma au fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili hizo watu wamenyimwa sana, wamenyimwa mno, as-sihhatu wal faragh, afya na wakati, faragha. Na ndio maana katika haya maneno yake Mtume alikuwa anawaambia watu, faraghika kabla shughlik, faragha yako itumie vizuri kabla hujaanza kuhangaika. Katika jambo la tatu, sihatika kabla maradhik, shababaka kabla haramik, fagharika kabla shughlik. Faghari au fakhari unayoitumia wakati ule wa kutulizana utumie vizuri, maana kuna watu akiwapata wakati wa kutulizana, wao ndo wanazini, ndo wakati wa kuiba, ndo wakati wa kusengenya, ndo wakati wa kukaa vibarazani, ndo wakati wa kutizama matelevision, kutizama mambo ya laghiyat na taghiyat, wakati wa faragha. Faraghi kabla shughuli, faragha yako itumie kabla hujaanza kushughulishwa na mambo. Ukija ukishughulishwa na mambo, ndio pale unakuja kukaa kwa mtu, hatukupata muda, hatukupata muda. Muda ulikuwa nao hukujua vya kuutumia. Na ndio maana Allah anakwenda kuambia vipi maneno hawa watu kesho kiyama. Msikilize Mwenyezi Mungu anasema vipi, wahum yastarihuna fiha. Kwanza wataingizwa motoni, wamekosa kutumia nyakati zao vizuri duniani, wataingizwa motoni. Rabbana akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, Mungu tutoe tukafanya tena matendo mazuri badala ya yale maovu tuliyofanya. Allah tuambia, awala amirukum ma yatadhakkaru fihi ma tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Hatukukupeni umri nyie wakati tulikupeni duniani mkautumia wakati huo vibaya. Na mimi wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikukuumbeni huko duniani mkafanye mambo ya starehe na mambo ya kujishughulisha na dunia. Nimekuumbeni mkaniabudu, mkaacha kufanya hayo. Leo nimekuingizeni huko, mnaomba nafasi ya kutolewa. Abadan, kitu hicho hakuna, hakuna kabisa, hakuna. Mwenyezi Mungu anasema fadhuqu fama lidhalimina min nasir, onjeni adhabu kali kwa kuna nusra leo ya kutoka. Asa faraghika kabla shughlik, faraghi yako au faragha yako itumie vizuri kutafuta sababu za kumtii Mwenyezi Mungu katika neema Mungu alizokupa nazo kabla shughuli. Mtume akasema hayatika qabla mamatik, uhai wako kabla ya kifo chako. Uhai huo upatilize, hata kama utakuwa uko kwenye maradhi, lakini uko kwenye uhai, una uwezo wa kufanya jambo fulani, litumie kama uwezo ule upo, kabla hujakumbwa na mauti, kwa sababu mwenye kukumbwa na mauti harudi tena duniani, harudi tena katika dunia. Waman kana yuridu hayata ad-dunya nu'tihi minha wa man yurid thawaba ad-dunya wa man yurid thawaba al-akhirah nu'tihi minha, man yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha, man yurid thawaba al-akhirah nu'tihi minha wa sanajzi ash-shakirin. Sasa haya yote unatakiwa wewe ujiandae nayo. Akasema tena Mtume neema nyingine, ghinaka qabla faqrik, utajiri wako, uwezo wako ulionao, nguvu ulizopewa ukatafuta mali. Tumia wakati wako huo, tumia neema yako hiyo, tumia utajiri wako huo kumridhisha Mungu kabla hujaja kufukarika ikakaribia ufakiri kukuingiza kwenye ukafiri.
Kwa hiyo ghinaka kabla fuqrik, utajiri wako kabla ya kufukarika kwako, uchunguze vyema. Hizi ni neema tano na neema nyingine na nakama nyingine tano. Kwa hiyo jichunguze, mimi nina nguvu mahala gani ili nipatumikie, kwa sababu Allah kakwambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah. Hasa katika yale matano kama upo, hebu tafuta nyumba yako ya akhira kabla ya kufikwa na mauti ukarudi kwa Allah. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, tafuta nyumba yako, tafuta. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau tu kama duniani una nafasi, tumia nafasi yako duniani, lakini ile umepewa katika neema unazijua mwenyewe wewe, tengeneza sababu ya kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tabfasada fil ard, wacha kufanya ufisadi katika ardhi. Ahsin kama ahsana Allahu ilaik, Mwenyezi Mungu kakupa hiyo neema, kakufanyia wema, basi mrejeshee wema kama alivyokupa wewe wema. Ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama Mungu alivyokufanyia wema. Kama amekupa siha, fanya wema katika siha yako ile Allah aridhike, na tafuta nyumba yako ya akhira kwa neema yako hiyo ya siha. Kama amekupa utajiri, tafuta sababu zozote Allah aridhike kwa neema hiyo aliyokupa na ihsani hiyo aliyokupa, tengeneza nyumba yako ya akhira. Kama Mwenyezi Mungu amekupa neema ya pumzi hiyo, tumia vizuri pumzi hiyo unayohemea kila wakati, ili ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala aridhike kwa pumzi yako aliyokupa, kwa kukufanyia wema na umemfanyia wema. Kama Mwenyezi Mungu amekupa faragha ukaitumia vizuri faragha yako ile, basi kwa kufanya kwako vyema hivyo kakufanyia ihsani Mungu na umemfanyia ihsani, Allah atakupa nyumba yake huko. Sikiliza, nyumba hiyo imeandaliwaje? Tilka darul akhirah, hiyo nyumba ya akhira. Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, tumeijalia kwa watu ambao hawapendi kutakabbar katika ulimwengu, hawapendi kujitukuza katika ulimwengu. Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan, hawahitaji mambo ya kutukuzwa tukuzwa, kuadhimishwa, kufanywa nani wao. La yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, wala hawafanyi ufisadi kwa neema tulizowapa, hawafanyi. Neema zile wametengeneza kweli nyumba ya akhira. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema uko kwa wacha Mungu wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa zikumbuke neema Mungu alizokupa. Yauma ma, siku moja, inna al-Imam al-Asma'i zara bait Allah al-Haram fi Makkah. Imamu al-Asma'i siku moja anakwenda zake Makka kufanya ibada ya umra. Naam, zara bait Allah al-Haram, anatoka kuelekea zake huko kufanya ibada ya umra. Bainama huwa fi tariqihi ila bait Allah al-Haram, yupo njiani anakwenda huko Makka, idh talaa alayhi ahadu min ashrari bisayfihi, ghafla akatoka mtu mahala alipojificha, akamkamata Imamu al-Asma'i, kamwekea kisu cha shingo, kamwekea kisu cha shingo hapa, akamwambia kabla an yaktulahu faqala, yani yule mwizi au yule mkabaji kabla ya kumuua akamwambia, madha ta'mal ayuha ar-rajul, itakayokuokoa hapa ni kazi yako tu. Una kazi gani wewe? Na kipato cha kazi yako nipatie mimi chote, alafu nenda zako, la sivyo aktuluk, na kuua mimi. Imamu al-Asma'i bila woga akamwambia, aqumu bitahfidhi auladi kitab Allah, mimi nawasomesha watoto wangu kitabu cha Mwenyezi Mungu tu, Qur'anul Karim, ndo kazi yangu, kama unataka kuijua. Akamwambia, kama wewe ni kweli unasomesha watoto wako kitabu cha Allah, Asmi'ni ayatan min hadha alkitabi alladhi asma'u anhu wa lam aqra minhu shay'a, basi hebu nisomee mimi aya yoyote katika kitabu hichi ambacho nakisikia kila siku lakini sikuwahi kukisoma hata siku moja. Nisomee aya za Qur'an. Huyu mwizi hajawahi kuisoma Qur'ani hata siku moja, anaisikia tu kutoka kwa watu, na alikuwa Muislamu. Yuko mwizi mmoja Suhail, sahaba wa Mtume, anaingiliwa na wizi nyumbani kwake. Wizi wameiba mpaka wakakutana na vyakula, wakawa wanavila vile vyakula. Suhaili yuko pale anaona kile kinachoendelea. Sasa kuna mmoja yeye hali, Suhaili akamfuata, limadha la taakulu wa haulai yakulun, we mbona huli, wenzako wanakula, wale wanaiba lakini wanakula. Akamwambia inni asum, mimi nafunga leo, niko kwenye saumu hapa, mwizi uko kwenye saumu. Akamwambia kaifa sumta wa tasriq, unafunga vipi wewe na unaiba? Yani unafunga alafu unaiba. Atasumu wa tasriq, unafunga na kuiba vyote kwa pamoja hivyo? Naam. Laqad taraktu baban adkhulu bihi indama aradtu an auda ila Allah. Hii saumu yangu ni kama mlango, siku nikitaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu kutaka toba, namwambia ya Rab, mimi nilikuwa mtu napenda sana kufunga, hata kama nilikuwa naiba, lakini napenda sana kufunga. Nipokee ewe Mola wangu kwa sababu ya hichi nilichokuwa nakifanya. Subhanallah. Kwa hiyo utruk baban tadkhul bihi, acha mlango wazi, mlango utakaoingia. Wacha mlango katika dhulma zako zote unazozifanya, mambo yote yanayokupita, mambo yote yanayokughafilisha, wacha mahala utaingia, wacha mahala. Hebu muangalie huyu bwana wakati wa Nabii Musa. Bwana alikuwa dhambi zote amefanya, dhalim kama yeye hakuna. Basi mtaa ukawa umeacha kunyesha mvua, Nabii Musa akainua mikono pamoja na wenzake wanaomba mvua inyeshe. Sasa kullama yad'u rabbahum, kila walipokuwa kullama yad'una rabbahum, kila walipokuwa wanamuomba Mola wao, lam yanzil alayhi al-matar, lam yanzil alayhim al-matar, mvua haiteremki. Nabii Musa akawaangalia watu wake akawaambia, inna Allaha la yanzilu alaina mataran, hakika Mwenyezi Mungu hataiteremsha kwetu sisi mvua. Lianna bainakum rajulun qad adhnaba Allahu dhanban shadidan kathiran hatta ghadiba Allahu alayhi, baina yetu yuko mtu ana madhambi makubwa mpaka Mungu amemkasirikia kiasi ya kwamba hataki kunyeshesha mvua hapa. Sasa huyo mtu aondoke, tuombe mvua inyeshe. Yule mtu akitoka pale ni fedheha, itakuwa ni aibu. Akainua mikono yake akamwambia, ya Rabbi nisamehe, Allahumma sturni. Yule mtu yuko pale pale mbele ya watu, ewe Allah nistiri mimi na unisamehe kwa madhambi niliyokuwa, wallahi sirudi tena kufanya madhambi yale. Mwenyezi Mungu akamsamehe na akamstiri, alafu akanyeshesha mvua. Nabii Musa akamwelekea Allah akamwambia, ya Rab, limadha anzaltahu wa bainana rajulun qad asaka hatta ghadiba alayhi, kwa nini umeiteremsha wakati baina yetu alikuwepo mtu amekuasi mpaka umemkasirikia, wa mana'tana al-matar, na ukatuzuilia sisi mvua, kwa nini umeiteremsha tena? Akanambia qad ghafara Allah, akamwambia Nabii Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia laqad istaghfartu lahu, mimi nimemsamehe, wa laqad satartu lahu, na mimi nimemstiri, nimemsamehe na nimemstiri, hakuna haja ya kumdhihirisha mbele za watu. Taraka baban qalabi, kaacha mlango kaingia katika mlango ule. Kwa hiyo kumbuka mema unayoyafanya pia Muislamu, hayo mema kuna mahala fulani yatakusaidia. Mema hayo kuna mahala fulani yanakwenda kukusaidia. Waangalieni wale vijana watatu walioingia katika pango, dakhalu fi sakhra, wameingia katika pango, fanhadarat alaihim aljabal, Likaanguka jiwe kutoka juu ya pango lile likaziba pale mlangoni. Hatta la yastati'una alkhuruj, ikawa hawezi kutoka wale vijana, wamo mle mle ndani na hawana zana za kuweza kutoboa pale ili watoke. Mmoja akasema, innakum lan takhrujuna fi hadha almakan hatta tad'u Allah bisalihi a'malikum, hamtoweza kutoka hapa mpaka mumuombe Mwenyezi Mungu kwa matendo yenu mema mlioyafanya. Yale matendo mema mlioyafanya, mkimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo hapa mtaweza kutoka. Ikawa ni kipindi ambacho kila mmoja kaka kitako anaomba sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo yake. Mmoja anasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wawili, fakuntu la ughbiqu lahuma, fakuntu la ughbiqu li ahli wala auladi wala mali hatta ughbiquhuma, mimi siwanyweshi watoto wangu wala mke wangu wala mali yangu mpaka wanywe wao wazee wangu wale. Siku moja nilikuwa natafuta mti, nikachelewa kurudi nyumbani. Nilipochelewa kurudi nyumbani, fawajadtuhuma naimin, nikawakuta wamelala. Wa ana akrahu an uqidhahuma, na mimi nachukia kuwaamsha. Fantadhartu hatta istayqadha, nikasubiri mpaka waamke. Wa abnai baina rijlaya yabikuna wayahtajuna ilayya allaban, watoto wangu wako chini ya miguu yangu wanalia, wanataka maziwa yale, lakini mimi nimesema sikupeni nyinyi mpaka wazee wangu wale, wao ndo aulawia kuliko nyinyi. Walipoamka wazee wake akawapelekea kinywaji kile wakanywa. Baada ya kunywa, nikawanywisha watu wangu. Ya Rab, in kuntu ana fa'altu dhalika bitighai mardatika fafarij anna ma nahnu fi, ikiwa mimi nimefanya natafuta radhi zako, basi tufariji hapa tulipo. Lile jabali likasogea kidogo kiasi wana uwezo wa kuona nje, lakini wasitoke. Matendo mema ni silaha kubwa yenye kuvunja jabali lililotengenezwa na jiwe. Tendo la mtu mwema, subhanallah. Wa pili akasema, ya Rab, kanat liya bintu ammi li wa kanat ahabba niswa alayya, nilikuwa na binti wa ammi yangu na alikuwa ni binti ninayempenda sana katika mabanati. Kahubi rijali nisa, kama vile wanaume wanavyowapenda wanawake, na mimi nilikuwa nikimpenda mno. Fajaatni dhata wa hiya ala hajatiha, amenijia ana haja yake siku moja, ametaka kutoka kwangu mimi nimpe takriban dirham 1000. Faqultu laha, nikamwambia sitakupa hizi fedha, sitakupa hatta akuna faraghatan baini wa bainaki, tuwe faragha baina yangu mimi na wewe, yani nitakupa baada ya wewe kunipa, nipe nikupe. Binti yule kwa kuwa alikuwa na haja sana ile fedha, akamwambia nimekubali. Anasema bainama ana adkhulu baina rijlaiha, wakati naingia katika miguu yake miwili, qalat li, akaniambia ittaqillaha wala tafdhal khatimi illa bihaqqih, muogope Mwenyezi Mungu, usivae pete si haki yako. Anasema lamma samia hadhihi alkalimat, niliposikia haya maneno nikaondoka. Fakhiftu ala nafsi aujasa fi nafsi khifa, mepata katika nafsi yangu khifa, hofu. Nikampa zile dirham 1000, nikamwambia idhhabi wala taudi ilayya abada, ondoka usirudi kwangu hapa, sihitaji hata unilipe hizo fedha. Ya Rabbi in kuntu fa'altu dhalika bitighai mardatika fafarij anna ma nahnu fi, ewe Mwenyezi Mungu, kama mimi nimeacha kitendo kile na kutafuta radhi zako, basi tufariji hapa tuliko. Mwenyezi Mungu akaliondoa lile jabali mahala ambapo wana uwezo, wakatoa kichwa chao na mikono yao, lakini wasitoke nje. Watatu akasema ya Rab, mimi nilikuwa mtu mwajiri, laqad istajartu unasun, walikuwa watu wanafanya ajira kwa kazi kwa ajili yangu mimi na waajiri.
Akanijia mtu mmoja siku hiyo akaniomba ruhusa, anataka kumwahi ahli yake. Nikamwambia nenda, kabla an uaddi haqqahu, kabla ya kumlipa haki yake au ujira wake ambao alifanya kazi pale. Falam yaud ilayya, yule mtu hakurudi kwangu, hatta ithtamartu, anasema hatta thamartu haqqihi, hatta thamartu haqqihi, mpaka ile haki yake nimeizalisha. Yani haki yake, mshahara wake, fedha yake ile nimeizalisha, nikaizalisha na tena na kuizalisha na tena. Fakathurat min athimar, ikawa ni nyingi haki yake ile. Fajaani dhata yaumi, siku moja akanijia akaniambia, ya abidallah laqad taraktu indaka haqqi faaddi alayya ujra, naomba unilipe pesa yangu nimeacha hapa siku fulani. Yule bwana akamwambia, kullama taraha min haqqik, kila unachokiona hapa ni katika haki zako, au mbuzi, ng'ombe, ngamia, wote ni katika haki zako. Yule mwenye haki akamwambia, la tastaziu bi ya abidallah, usinifanyie mzaha bwana wewe, addi alayya haqi, nipe mimi fedha yangu niondoke. Akamwambia, kullama taraha min haqqik, kila unachokiona ni haki yako hapa, khudh ma shi'ta wa da' ma shi'ta, chukua unachotaka wewe. Yule bwana alikusanya kila kitu pale mahala, kama ni sega la mbuzi, kama ni zizi la mbuzi, zizi la kondoo, zizi la ng'ombe, wote ngamia, kasomba somba kila kitu kaondoka nao. Na yule bwana wala hakuchukia, kwa sababu ni vya kwake, mshahara wake kauzalisha. Akamwambia, ya rabbi in kuntu fa'altu dhalika ibtighai mardatika fafarrij anna ma nahnu fi, ewe Mwenyezi Mungu, kama mimi nimefanya hivi natafuta radhi zako, basi tufariji hapa tulipo. Lile jabali likaondoka lote na wao wakaweza kupita, wakaenda zao. Matendo yao mema yamewaweka salama. Hivi wewe katika tathmini ya matendo yako mema unakumbuka tendo gani jema ambapo utakuwa katika mahala dhiki utamuomba kwa tendo hilo Mwenyezi Mungu na akakusalimisha? Unakumbuka kitu gani nyuma yako? Nini unakumbuka ili tendo hilo likuchukue wewe likakusalimishe mbele ya Allah na adhabu zake, au likuchukue tendo hilo likuokoe mahala ambapo Mungu anataka wewe uokoke? Bwana anamwambia, mimi sikuwahi kukisoma kitabu hicho hata siku moja, hata siku moja. Siku moja aliwahi kunihadisia kisa sahibi yangu, anasema nilipokuwepo Kenya tulikuwa tumelala sabilillah, wametoka fi sabilillah, wamelala msikitini pale, wamelala msikitini. Siku zile kulikuwa kuna usumbufu wa taa hizi, zinawasumbua sana, haziwaki. Sasa akaja mwizi usiku, mwizi ameingia pale ndani, akapanda dirisha hili mpaka katika ile sehemu ya taa ile. Zile taa zilikuwa haziwaki, umeme upo lakini haziwaki, lakini zimeachwa wazi, switch zote ziko wazi. Kaja yule bwana kuigusa ile taa, huku kulikuwa kuna mtu nyuma anasoma Qur'ani, kumbe asariqu wassariqatu faqta'u aydiyahuma, yani mwizi mwanamume, mwizi mwanamke, kata vidole vyake au kata mikono yake. Yule bwana anakwenda kuligusa tu lile balbu, huku ndo anasikia ile aya, ananihadithia, anasema anasikia zile aya zinaposomwa sasa. Maana na ule mtu wa nyuma akaona kwamba kuna mtu kaparamia juu kule anataka kuzipachua balbu zote. Wakati anagusa ile balbu, taa zote msikiti mzima zikawaka, msikiti mzima zikawaka. Kumbe zilikuwa zinahitaji kuguswa tu zile balbu. Basi bwana baada ya kuona taa zote zimewaka, watu wa msikitini wakaamka wote. Akajifanya fundi anazishika shika, nasema hizi taa zina usumbufu kweli kweli hizi. Alafu akashuka huyo akaenda zake moja kwa moja. Wanakuja wenye msikiti wanaona taa zinawaka, ilikuwaje jamani? Wakahadithia sema kuna kijana hapa, wakampa ile shakli nzima, akagusa hizi taa zima. Ma huyo alikuwa ni mwizi, huyo alikuwa ni mwizi, anataka kuzipachua hizi balbu. Kwa hiyo kumbe walilala mlango hawakufunga wale mabwana pale msikitini, kwa ni mwizi anataka kuzipachua. Sema hizi balbu hizi itakuwa hazikuwa zinawaka, mbovu hizi.
Anataka kupachua moja badala ya nyingine. Wengine wanamwandikia mwizi pale, ukija kuiba balbu wewe iba balbu tu, hii socket usiharibu. Wanaiba balbu mpaka socket zile wanaziharibu wanapozikata. Kwa naomba ukiiba balbu iba balbu, lakini socket hii usiharibu, tukuweke nyingine, siku nyingine uje uchukue. Kwa hiyo wacha mlango urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlango wa wema. Siku ukitaka kurudi kwa Allah, basi iko sehemu unaingilia. Sasa Imamu al-Asma'i akamwambia, mimi nasoma kitabu cha Allah na wasomesha watoto wangu. Akamwambia nisomee. Mwizi anamwambia nisomee kitabu hicho. Wa indaidhin tatajalla lada abqariyati al-Imam al-Asma'i fi al-qira'a faqara'a la. Imamu akaanza kukaa vizuri kumsomea aya za Qur'ani. Wa fi as-samai rizqukum wama tu'adun, na huko mbinguni zinapotokea zenu na yote mlioahidiwa na Mwenyezi Mungu zinatokea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huko mbinguni. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yoyote katika huu mgongo wa ardhi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu riziki yake tayari imeshakuwa maktub, imeshaandikwa tayari. Yoyote kiumbe katika ulimwengu riziki yake Allah kashaiandaa. Yule bwana alipoisikia ile aya akatupa panga lake kulia, shoka lake kushoto, kila kitu kaacha acha pale, akawa analia yule mwizi, analia kweli kweli pale, kilio kikubwa, moyo wake ukalainika kabisa. Siku moja mwanachuoni mkubwa zama za katikati hapo aliwahi kutoka kwenda zake kusoma. Wakati anatoka, mama yake akamwambia, ya bunayya khudh hadhihi amwal qad tarakaha abak, chukua hizi mali ameziacha babako kabla ya kufa kwake, kaziacha hizi, ndio kasema mirathi yako, chukua. Wabhath alilma ya bunayya, tafuta elimu huko, wala takdhib li ahad, usimdanganye mtu, usimdanganye mtu. Mama anamwachia wasia, anamwambia nenda katafute elimu. Mtoto kachukua fedha zile kazitia mahala, katoka. Ilikuwa watu wanavuka kutoka katika mji mmoja kwenda mji mwingine, dhafun min dhafin ukhra, kutoka ukingo kwenda ukingo mwingine. Kwa hiyo kuna jahazi pale inawavusha watu. Kijana kapanda katika jahazi, jahazi ilikuwa imejaza watu. Wakiwa wanapita katika maji, kuna wale sailors wale wanapita kama wale mabaharia, lakini hawa ni wezi, quta'u turuq, ni wezi wa baharini wale. Wakaenda wakaiteka ile jahazi. Baada ya kuiteka jahazi ile, wakaingia ndani ya jahazi, wakachukua kila kitu. Wanasema fa akhadhu kulla man inda lirajul, kila mtu akapokonywa kitu alichokuwa nacho. Lakini bila shaka mtu anapoambiwa toa kitu hatotoa vyote, atatoa vile vinavyoonekana, lakini kuna vitu atakuwa kaficha. Kijana akaambiwa toa, akatoa na yeye akawa anajisearch ndani huko, akatoa, alafu akampa mtu mmoja katika wezi wa pale. Sasa yule mwizi akamwona bado anaendelea kutia mkono mfukoni, anatoa vitu alafu anampa, anatoa pesa zile anampa. Akamwambia, wewe ala targhab shay'an li ajlik, huachi kitu wewe kwa ajili hao wote. Usifikiri hao wote waliokuwa hapa wametoa kila kitu. Wameacha baadhi ya vitu vingine kwa ajili ya uko unapokwenda, na sisi tumewaachia. Na wewe unatoa kila kitu chako kwa unapokwenda, itakuwaje? Akasema wewe chukua tu. Hasa yule bwana akapeleka vile vitu kwa bosi wao. Kumbe wana bosi wao mkubwa, kabiru quta'u turuq, mkubwa katika wakabaji njia. Huyu anakwenda anapeleka na taarifa ya ajabu, anamwambia wallahi laqad raaitu shaban qad salima kulla ma indahu, nimempata kijana katika ile jahazi amesalimisha kila alicho nacho. Sasa yule kabiru quta'u turuq, yule mkuu wa wakabaji akasema, man huwa, ni nani huyo kijana? Fa kaifa li bihi, nipeleke kwake. Akamkamata akamwambia, huyu hapa kijana yenyewe. Yule kijana akaulizwa, limadha salima kulla ma indak, anaulizwa na yule kabiru quta'u turuq, kwa nini umetoa kila kitu chako wewe? Kwa nini usifiche baadhi ya vingine ukazuia? Amsik, zuia vingine ufiche, usitoe kila kitu. At least wizi hawa wana wema. Maana kuna wizi wengine wakikukamata Kama una kitu unatoa na unapigwa, na kama huna kitu unapigwa na unapigwa. Maana huna kitu wakati mwingine washakusacha, washagundua huna kitu, wakuache basi uende zako. Hawakuache huru, washakupiga maboksi mawili ya kichwa, alafu watakuachia wenyewe ndio uende zako. Una kitu unapigwa. Amsik, zuia baadhi ya vitu vingine. Sema la, laqad ausani ummi, mamangu mimi amenipa wasia. Wasia huo kaniambia alla akdhiba li ahad, mimi nisimdanganye mtu, wala akdhib, sidanganyi. Kwa nini nifiche? Si umeniambia nitoe kila nilicho nacho, nimetoa hivi hapo vyote, siwezi kusema uongo mimi. Yule kijana akarudi, yule kabiru quttu turuq akarudi nyuma, akawatizama wale wenzake akasema, irji'u kulla rajulin indahu haqqa, rejesha kila mtu mrejeshie haki yake, kila mtu mrejesheni vitu vyake. Vitu vikarejeshwa kwa kila mtu. Kwa nini? Sema laqad tubtu ila Allahi taubatan lam a'ud ila al-kufri abadan. Yule kabiru quttu turuq anasema natubu kwa Mwenyezi Mungu toba ambayo sitarudi tena katika ukafiri. Natubu hapa mbele ya huyu kijana. Innahu yakhafu alla yatakhallafa ummahu, anaogopa asimkhalifu mama yake, kamwambia usidanganye. Wa nahnu nukdhib nasriq, sisi tunaiba, wa nukdhib inda Allah, na tena tunasema uongo kwa Mwenyezi Mungu na tunafanya vitendo Mungu anachukia. Sisi kwa Allah, huyu mtoto kwa mama yake, hatuna hofu sisi kwa Allah, si huyu mtoto kwa mama yake. Kwa nini tusifanye? Kuanzia leo hatutaiba tena. Ikawa kijana yule ni sababu ya kundi hili la wakabaji katika bahari kubadilika na kuwa kundi la watu wazuri. Subhanallah. Sasa na yule Imamu al-Asma'i baada kusoma aya zile, kumbe yule bwana zimemuathir, mbinguni zinatoka riziki zenu na mlioahidiwa. Hakulishi mtu fulani na mtu fulani, wewe anakulisha Allah subhanahu wa ta'ala, riziki yako yote anaitwa yeye. Hunaka rajulani darirani yajlisani fi ihda imraati almuluk bimaarifatiha wa karamiha. Turudi kuisikia kisa hichi cha watu wawili mafukara walio katika njia fulani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo watukufu Islamu, kulikuwa kuna wana wawili maskini mafukara wakubwa kweli kweli. Hawa mabwana huwa wanakaa katika njia, akipita mke wa mfalme katika hii njia wanamuomba at least na wao wapate lukmata aisha min at-ta'am. Basi mmoja katika wawili wale huwa alikuwa anasema Allahumma rzuqni min fadlik, Mwenyezi Mungu niruzuku kwa fadhila zako, niruzuku mimi kwa fadhila zako. Basi mke wa mfalme kanat tarsiluhu, alikuwa anampa huyu kijana aniomba kwa fadhila za Allah, litalibi fadlillahi dirhamain, alikuwa anampa dirham mbili. Na yule mwingine wa pili huwa anaomba Allahumma rzuqni min fadli zawjati almalik, Mwenyezi Mungu niruzuku mimi kwa fadhila za mke wa mfalme. Sasa mke wa mfalme anaisikia dua hii, wa kanat tarsilu litalibi fadliha dajajatun mashwiyatun fi jawfiha 10 dananir. Sasa yule anayeomba kwa fadhila za mke wa mfalme anapewa kuku. Yule kuku katika ubawa wake kumefichwa dirham 10, anapewa. Wa kana sahibu dajaja, yule anayepewa kuku pale pale wakisha kupewa, yabiu dajajatihi li sahibi dirhamaini bidirhamain, yule kuku anamuuza kwa yule anayepewa dirham mbili kwa zile dirham zake mbili. Akipewa kuku anampa. Fa aqama dhalika 10 layali mutawaliyat, siku 10 ili jambo lilidumu. Akipewa kuku anamuuza kwa yule mwenye kupewa dirham mbili. Mwenye kupewa dirham mbili anaomba kwa fadhila za Allah, mwenye kupewa kuku anaomba kwa fadhila za mke wa mfalme. Basi siku mwanamke yule akapita tena akamuuliza yule anayeomba kwa fadhila za mfalme, ama fadlaka ama aghnaka fadlana, anamwambia ama aghnaka fadlana, hivi fadhila zetu zimekutajirisha? Zimekutajirisha, umekuwa mtu sasa hivi? Akamwambia wa madhak, kitu gani hicho? Kuntu abiu dajajati li sahibi dirhamaini bidirhamain, mimi nilikuwa ninaiba ninauza kuku wangu kwa huyu anayeomba au kwa huyu sahibi yangu kwa zile dirham zake mbili.
Huyu namuuzia kuku wangu, mimi sina shida ya kuku, na shida na zile dirham 2. Siku zote hizo mwanamke, siku zote hizo. Naam, ukinipa kuku mimi namuuzia pale pale, tunabadilishana. Fadhahikat, yule mwanamke akamcheka kweli kweli yule bwana, akamwambia wewe, talabta min fadlina faharama Allah, faharamaka Allah, wewe umetuomba kwa fadhila zetu, Mungu kakunyima. Amma sahibak, huyu ndugu yako huyu, talaba min fadli llahi faatahu Allah wa aghna, Mwenyezi Mungu kaomba kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, Allah kamruzuku na akamtajirisha. Katika yule kuku kwenye bawa lilikuwa ninaweka dirham 10, na ficha dirham 10 kwenye bawa lake lile. Hasa dirham 10 na siku 10, ungelikuwa dirham ngapi wewe? Ungekuwa mbali kweli kweli. Unaomba kwa fadhila za mtu, kuomba wanadamu. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye Mwenyezi Mungu huchukia anapomwona mwanadamu anaenda kuomba kwa watu, lakini hufurahi anapomwona mwanadamu anakwenda kwake kumwomba, hata kama simpe, hata kama simpe, kwa sababu Mwenyezi Mungu huyo unayekwenda kumwomba ndo anompa. Na ndio maana kuna bwana mmoja alikuwa kwenda kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, inna hadha, huyu bwana huyu yusbihu wa yumsi yakulu min baiti wala ya'mal, huyu mtu anaamka anafikiwa na jioni anakula nyumbani kwangu, hafanyi kazi, yeye yupo tu. Tena kwa kuwa fakiri basi ndio asifanyi kazi. Yule bwana amekasirika, anamwambia Mtume. Mtume akamwambia, la'alla Allah faddalaka min fadlihi au razaqaka min fadlihi, huenda Mwenyezi Mungu anakuruzuku wewe kwa fadhila, kwa sababu ya huyu kijana. La'alla Allah faddalak, huenda Mungu amekufadhili wewe liajlihi, kwa sababu ya huyu. Acha kumnunia, kumkasirikia kwa sababu ati anakaa peke yake hafanyi kazi pale ndani. Ni Mwenyezi Mungu huenda anakupa riziki kwa sababu ya mtu. Sasa yule bwana akamwambia Imamu al-Asma'i, yule bwana aliyekuwa mwizi aliyemkaba Imamu al-Asma'i, akamwambia laqad tubitu baina yadayka taubatan lam a'ud ila al-ma'asi abadan, kuanzia sasa natubu mimi dhambi zangu, sirudi tena katika dhambi nilizokuwa nazifanya. Tubitu baina yadayka, natubu mbele yako, Allah shuhudie tauba yangu. Imamu al-Asma'i akasalimika kutokamana na kifo, akaenda zake. Subhanallah. Katika maisha usikubali kumaliza uhai wako huna kitu. Yani kuwa na jambo tu katika maisha yako. Kila kitu katika maisha kina manfaa. Usiwe tu mtu hohe hahe huna kitu. Jitahidi katika vitu ulivyokuwa unamiliki, kuna kitu kimoja kitakusalimisha katika maisha yako. Kipo kitu kitakusalimisha. Kulikuwa kuna bwana watatu wale maarufu, kila siku kisa hichi tunadithiana. Mmoja alikuwa anapenda kula sana, mwingine alikuwa mpiganaji mzuri mno, mwingine msemaji sana. Walikuwa wanatembea njiani, wakakutana na wahalifu, wakawakaba wote watu watatu. Sasa mwenye kujua kupigana akajitahidi apigane, kwa hiyo ikawa anajaribu kufight kwa hali yoyote ile. Sasa wakati anafight, kuna ndugu yake yule mpenda kusema akawa yuko pembeni pale, anamwambia badilisha staili hiyo, ushakuwa piga sana, hebu tafuta nyingine bwana we. Anabadilisha sasa, wale wakawa na hofu, wale wahalifu wakaanza kumbe huyu ni kama mwanafunzi yule kule ndo mwalimu. Wakitizama kushoto wanamkuta bwana mwingine anakula huku, sema na yule kule anajaza nguvu zaidi tondo. Wakakimbia zao wote, wakawacha wale watu wakasalimika. Kwa hiyo kuwa na kitu ni amani wakati mwingine. Kila kitu kina manufaa katika maisha. Hakuna kitu kisichokuwa kina manufaa. Hakuna. Kwa hiyo Imamu al-Asma'i kwa sababu ya Qur'ani yake aliyomsomea huyu bwana akayafahamu, Imamu al-Asma'i kamsalimisha huyu bwana na kasalimika yeye, akaelekea zake Makkah. Bainama huwa yatufu bilbaiti llahi alharam idh sami'a sautan yainnu anina thukala wa yantaliqu ila anani samai wa yabqa. Wakati anafanya tawafu Imamu al-Asma'i pale katika Kaaba, akamsikia mtu analia sauti ile ya kusikitika kweli kweli, kama aliyeonewa. Imamu akamsogelea yule mtu, akenda akamgusa, fatafarrasa wajhuhu, akamjua kumbe ndo yule qati'u tariqun alladhi taba baina yadayhi.
Ni yule mkabaji wa njia alikuwa katubu baina yake, akamwambia anta, ushafika huku wewe? Sema naam, mimi hapa. Mkono wake anasema ya Rab, ana waqifun bibabik lialudha bijanabik fala tatrudni min rihabik aqabilta taubati fauhannia nafsi am radadtaha alayya fauazia nafsi. Ya Rabbi, natubu mi kwako, niko chini ya Alkaaba, natubu dhambi zangu zote ya Rabbi, nimekuja unisamehe mimi, nimeiba sana, nimedhulumu mno, nimekuja kama mimi sijapata izza bado, wallahi nitarudi tena kuomba kuomba na tena ili unipe izza hiyo, na kama tauba yangu umenirejesha tena ya Rabbi, nitaendelea kuomba. Kijana alikuwa anaomba dua hii. Kijana baada ya kumtizama anamuona Imamu al-Asma'i, akamwambia ya Imam, asmi'ni ayatan ukhra min hadha alkitabi alladhi asma'u anhu, naomba unisomee aya nyingine katika hichi kitabu, nisomee aya nyingine. Imamu al-Asma'i akamsomea fa rabbi samai wal ard innahu lahaqqu mithla ma antum tantiqun. Anaapa Mwenyezi Mungu, naapa kwa Mola wa mbingu na ardhi. Suratu Dhariyat aya. Naapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, innahu, hakika kwake, la haqu mithla ma annakum tantiqun, yote mnayoyasema kwake kuna haki. Mwenyezi Mungu anayachukua yale yote mnayoyazungumza. Yule bwana aliposikia maneno yale, kharra sajidan, aliangusha kichwa chake chini ya ardhi kakigonga, huku akiwa saihan, ameinua sauti yake, yaqul man alladhi aghdaba aljalil hatta ja'alahu yakhlif, anapiga makelele pale Makka, nani kamkera Mwenyezi Mungu mpaka Allah anaapa? Maana mtu akikuapia wallahi, wa inna Allaha la yukhlifu hatta idha kana al-amru jathiman au jalilan. Mwenyezi Mungu haapi tu jambo ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu anapoliapia jambo, basi hilo jambo lina matukufu na lina ukubwa katika adhama. Kaanza fawa rabbi samai wa, naapa kwa Mola wa mbingu na ardhi, innahu la haqqu mithla ma annakum tantiqun. Nani kamkera Mwenyezi Mungu mpaka Allah anaapa? Ile qati'u tariqa minha. Walakinna inna Allaha dhamana li bani Adam anna fi samai arzaquhum. Mwenyezi Mungu amewadhaminia wanadamu riziki zao zinatoka kwake. Riziki zao zinatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau kwamba nyinyi mngelikuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angelitupa sisi Mwenyezi Mungu riziki kama vile anavyowapa riziki ndege. Taghadu himasa wa taruhu bitana, wale ndege wanatoka asubuhi matumbo yao yamebatana kwa njaa, lakini wakirudi jioni matumbo yao yameshiba, yamejaa kwa kushiba matumbo yao. Hawana kazi, wanamtegemea Allah. Tugharidu tuyur tughanni isma Allah ya lilhauli alhail ya subhanallah, mbadilisha hali. Ona ndege kila siku ukiwasikia wanakaa huko kwenye kamba, ndege wanaimba, wanaimba nini? Wanasema tugharridu tuyur tughanni isma Allah ya lilhauli alhail ya subhanallah. Wenyewe ndio wanavyoimba wale ndege, ya lilhauli alhail, ewe mbadilisha hali wewe, ya subhanallah, ewe uliyetakasika na utakasifu. Allah anawaambia leo nimekuandalieni riziki zenu mahala fulani, nendeni. Sio wanadamu wanatupa riziki, anayetupa riziki sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Nabii Suleiman alimuuliza, alimwambia Allah, ya Rab, hal tatruku alayya alyawma an ut'ima banu Adam, hivi leo unaweza ukaiacha kazi ya kulisha mimi ndio niwalishe watu? Suleiman alikuwa na kila kitu, kwa ana khawas, kapewa mambo mengi Nabii Suleiman. Tamshi ala alhawa tati'u lahu aljinanu wa banu Adam la yanzilu qidran an narin wala yusqit lahu baban amama tariqin yut'imu aljai wa yusqi. Ana alikuwa na mambo mengi, yujiru almustajir. Nabii Suleiman ni tajiri wa dunia, malaku dunia arba'un, waliomiliki dunia ni wanne, muslimaini wa kafiraini, wako wawili Waislamu, wawili ni makafiri. Ama almuslimaini fa Suleiman, Waislamu wawili ni Nabii Suleiman wa Dhul Qarnain, na mwingine ni Dhul Qarnain. Makafiri wawili ni Qarun pamoja na Namrud. Anamwambia niachie mimi kazi leo ya kuwalisha Viumbe. Allah akamwambia innaka lan tastati', huwezi Suleiman, huwezi. Hii ni kazi yangu mimi, sijampa yeyote katika viumbe. Kamwambia ya Rab, laqad a'taytani akthara ma aradtu wa ma la arad wa ma la urid, umenipa mimi mambo ninayoyataka na siyoyataka. Falimadha la astati'u an ut'ima alhayawanat walkhalaiq, vipi nisiweze mimi kuwalisha viumbe? Vipi nisiweze? Akamwambia walau biyaumin, basi siku moja tu nipe mimi niwalishe watu, niwalishe viumbe wa dunia. Allah akamwambia innaka lan tastati', hutaweza. Akamwambia walau bisaa, basi saa moja. Akamwambia innaka lan tastati', huwezi. Walau bidaqaik, basi dakika tu. Innaka lan tastati', huwezi, huwezi Suleiman, kazini ya kwangu mimi ndo ninawaruzuku viumbe. Suleimani akalazimisha, mimi nitaweza. Akamwambia basi sawa, ibda ila alhut, nenda kaanze na samaki baharini pale, fat'imhum, nenda kawalishe. Suleiman akatafuta chakula, akaenda baharini, akaja samaki mmoja tu, mmoja tu, akaja pale akamwambia ya Suleiman, inna Allaha amarani alyawma annaka tarzuqani alyawm, Mwenyezi Mungu ameniamrisha leo kwamba wewe utanipa mimi chakula leo. Na naam, kul, hicho hapa chakula kula. Yule samaki akala mpaka vikaisha vile vyakula. Akamwambia ma shabat, sijashiba, nataka chengine. Suleimani akapeleka chengine, kala. Akamwambia ma shabat, sijashiba bado, nataka chengine. Suleimani akapeleka chengine, samaki mdogo tu, labda sehewa. Kala samaki kamaliza, bado nataka mwingine. Kapeleka tena Suleiman. Akamwambia wallahi laqad akalta kullaha wa lam tash'ab, wewe umekula chote hujashiba. Ya Suleiman, ataghdabu alayya? Samaki anamwambia Suleiman, unanikasirikia? Wallahi inna Allah yarzuqani, Mwenyezi Mungu yarzuqani, ananiruzuku mimi, wa lam yaghdab alayya shay'an birizqin razaqani Allah, hakuwahi kunikasirikia mimi hata siku moja kwa riziki anayonipa. Wewe unikasirikia mimi, nataka kula. Suleiman. Suleiman fakharra sajidan, kaanguka chini akasema subhanallah, subhanallah ya Rab, ma aradtu ma indaka ya Rab, sitataka tena ile kuwepo mbele yako, sitataka tena. Innaka la tu'jizu shay, qadir ala ma taf'al, muweza wa kila kitu, hushindwi na jambo wewe Allah. Suleiman akamwambia min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, wacha hiyo kazi ni ya kwetu sisi. Man i'tamada ala an-nasi dhal wa man i'tamada ala malihi qal wa man i'tamada ala nafsihi mal wa man i'tamada ala ilmihi dhal. Yeyote mwenye kuwategemea watu, kula yake, maisha yake kwa sababu ya watu. Mimi kama si tajiri fulani yule, msingenikuta na maisha mazuri. Kama mtu si fulani, msingekuta ninakula mimi hivi. Kama si nani, yasingekuwa haya. Man i'tamada ala nnasi dhal, unadhalilika wallah. Si fahari hiyo, idhilali hiyo. Naam, tunafahamu inna rizqa, hakika ya riziki fi aidi nnas, iko katika mikono ya watu, tunaelewa. Lakini tawakkal ala Allah thumma istaqim, mtegemee Mwenyezi Mungu kisha kuwa na msimamo katika utegemezi wako. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh warzuqhu min haythu la yahtasib waman yattaqi llaha yaj'al lahu makhraja. Yani zote hizi tunaambua sisi zote. Mwenye kutegemea elimu yake, elimu itampoteza siku moja. Man i'tamada ala ilmihi dhal, itakupoteza tu elimu, kwamba we huli ati kwa sababu ya elimu yako, mimi kwa hiyo lazima nilipe kwa sababu ya elimu yangu. Itakupoteza siku moja elimu, kama inavyowapoteza wengine. Mwenye kutegemea nafsi yake, yani anajitegemea yeye mwenyewe kama yeye, hamtegemea Allah, anajitegemea yeye mwenyewe kama yeye, atapotea. Maana nafsi siku zote ammaratun bisu, itamwamrisha kufanya maovu tu. Waman i'tamada ala, na mwenye kutegemea mali yake, mali itapungua. Hiyo mali yako unayotegemea basi itapungua.
Mimi namiliki makasri fulani, namiliki. Mimi namjua mtu mmoja tajiri mkubwa alikuwa kasalimika. Yule bwana alijenga nyumba zake huku Zanzibar, kaeka mwenyewe nyumba yake moja kaificha huku, hakumwambia mkeo wala watoto wake, ikawa iko tu ile nyumba. Tena alitaka ijengwe nyumba kubwa kwa sababu ya fedha aliyokuwa nayo wakati ule. Alitaka huku Zanzibar ijengwe nyumba kubwa kwa ajili ya maisha yake, akitaka huku aje kustarehe tu. Wallahi, kilimpita kipindi alidhulumiwa mali yake yote. Alikuwa akiishi Dar es Salaam, mali yake yote alidhulumiwa yote, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mfanya maasi, akiwatesa wanawake, akiwadhalilisha na kufanya mengine katika yale mabaya mabaya. Mwenyezi Mungu kampiga na kitu kabaki chini kabisa, mali yote ile. Wakaja watu wenye nguvu zao wakasema ni vya kwetu, na nyaraka wakaja nayo watu washakopi washatengeneza, kapokonywa bwana kila kitu, akawa hana hata cha kuvaa. Akachukuliwa, akagaiwa fedha, akasema mimi Zanzibar nina sehemu nimejenga, twendeni. Kwa hiyo kaja kijumba, au wale waliomjengea wamemjengea kijumba kidogo kabisa, wamempiga hela pia. Karudi asfala safilin, chini katika walio chini. Kategemea mali yake, lakini mali yake leo imeisha. Subhanallah. Kwa tusiwe tuna utegemezi wa mambo fulani fulani. Watukufu wa Islam, leo tumesoma akthara min mawad, mambo mengi sana. Natumai tutakuwa tumejifunza katika vingi hivi tulivyovisoma ili tuweze kubadilisha maisha yetu. Huenda ikawa ndio nukta tu tahawul, kwa nukta ya kubadilika. Mara hii biidhnillahi taala tumeazimia katika masjidi yetu kuzungumzia Ghazawati Mustafa, vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wiki inayofuata insha Allah, tukikabiliwa na siku hiyo, siku ya Jumamosi, katika masjidi yetu tutaanza kuvieleza vita vya Badr, vita vya Badri ambavyo vilipiganwa mwaka wa pili Hijria pale Madinatul Munawwar, baina ya Waislamu wa Madina na makafiri wa Makka. Je, vita hii ilikuwaje? Mwanzo wake ni upi? Tujeni katika darsa hizi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aone jitihada zetu na jihadi tunazozifanya, na tubadilishe nyoyo zetu kutokana mema na mazuri tunayohusiana kila siku. Tunamwomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'i hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.